Tumia P2. Ukija next month kwanza ndio rahisi kupata mimba. Kwa sababu kwanza zile date zako zinakuwa very irregular. Kwa hiyo kinachotokea kwa kijana atakunywa mwezi huu, si ndivyo? Lakini ku expect atapata next menstrual lini? Ile tarehe ambayo anatarajia kupata ndio imevurugika. Alafu tena mwezi ujao anakuja ana conceive tena. Kwa hiyo anajikuta anakaa miezi 3 au 5 ya kuconceive kila mwezi na kwa kutumia hizo dawa kila mwezi. Na sasa ukiangalia kwenye vituo vyetu kwenye serikalini sasa hivi hazipo. Umeona? Lakini kwenye private ndio sababu kwenye issue ya maduka madawa si Dar es Salaam na Arusha tumefanya. Ukichukua data zao unakuta pale kwenye emergency contraceptive kibao. Kwamba kwenye maduka ya dawa wanaziuza na wanahamasisha. Yaani sio yule muuza duka la madawa sio kama kijana anakuja sasa mshauri kwamba hii sio njia sahihi, nenda kwenye uzazi wa mpango, uko within the period, uko kwenye umri husika. Baada yake anafanya biashara, P2 zinalipa mbili sio shilingi 5,000 sio shilingi 10,000. Umeona? Kwa hiyo kwenye maduka ya madawa wanafanya sasa ni biashara. Kwa hiyo nafikiri kama serikali imeona imeintervene kwamba zisiwepo, sasa nafikiri itapungua. Baada yake muuza duka madawa atakuwa mshauri kwamba hii sio sahihi kwa umri wako, unapopanga uzazi tumia njia fulani, ampatie rufaa kwenye kituo cha kutolea huduma.
Lakini ile unatakiwa uitumie katika dharura. Umebakwa, uko na mwenzio nyumbani, mnahesabu days zenu, lakini siku hiyo baba kapata mshawasha, anakula mzigo. Sasa huwezi ukamnyima baba, unatumia P2. Ndiyo nia yake hasa. Lakini sasa baada ya sisi kujua, na ndio maana nasema hata mimi naye nilikuwa kijana, baada ya kujua kwamba kumbe kuna njia hii, basi instead of yeye kutumia ile njia azuie kila si azuie, yeye ndo anatumia hiyo, kwa sababu wengi kusema ule kweli, compliance ya kula kidonge kila siku unaona tabu. Yaani kwa sababu ukimwambia mama mume wako yupo au hayupo au nini, lazima umeze kile kidonge. Hata anakwambia sasa mimi nikimngojea akiwa anakuja tu ndo niweze kumeza. Yaani watu wanafikiria hivyo. Kwa hiyo zilipokuja hizi wanaona hii ndio njia sahihi. Kwa hiyo mimi nikifanya ndio nitakula. Lakini sasa hivi pia zina madhara, kwa sababu elewa hizi ni hormones. Sawa? Kwa hiyo anapata hormones katika kiwango kikubwa. Kwa hiyo mwisho wake huyu atakuja katika mambo ya mens zake zitakuwa ziko irregular. Kwa hiyo kitu ambacho tunachokifanya ni kujaribu kuwaelimisha kwamba please, please, please tumia hizi njia za uzazi wa mpango za moja kwa moja. Hii kama kutumia iwe kwa ajili ya madhara, tuna ile lengo lake ilikuwa kwa ajili ya kubakwa au kwa ajili ya shida yote ile ambayo imekuja. Ndio maana akasema neno emergency. Lakini vijana wetu sasa hivi ndio imekuwa hivyo. Na mimi nasema, na mimi nilikuwa kijana, mimi nilikuwa nabugia 6 7 bana kizunguzungu, dunia yote nakuwa sio yako. Haya mambo yapo, lakini tunajitahidi tuwaelimishe kwamba wasitumie kwamba hivyo. Asante.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.